Ya kumwathiri mtu, lakini vile vile anayetaka kuwa naye anataka kujua afya yake ikoje. Hatimaye anafikia umri hawezi kumpata mtoto mwingine, ana mtoto mmoja tu kwa sababu ya mistari miwili. Inawezekana hujui, kwa sababu walijisemea Wazanzibari, mzigo awe nao mwenzako, ukiwa nao wewe utajua uzito wake. Lakini naishi na watu hao kwa ukaribu sana, naona tabu wanazopitia, naona mazingira magumu wanaopitia. Ndiyo maana nainamisha kichwa kutafuta ufumbuzi. Jitihada za kunikatisha tamaa ni nyingi, lakini zimegonga ukuta kwa sababu hazina tija, kwa sababu tafiti ni kwa tafiti, hoja ni kwa hoja, lakini hakuna hoja, hakuna tafiti, ni lugha tu za kupandikizwa. Wanamnunua mtu, we bwana, mwambie yule tapeli, mwambie hivi, hazina kichwa wala miguu. Ukimwambia thibitisha, anaingilia huku, anatokea huku. Hata wale waliokumbwa na upepo wa yule bibie wanarudi, lakini wanakosa nafasi ya kupata mstari mmoja kwa sababu walifanya wasichojua. Lakini dhamira ni kupambana na hali hii, kumfanya mtu kuwa huru, aendelee na maisha yake. Kuna kijana ameniambia vipimo viwili tu vimegharimu takriban 270,000. Kama anapokea mshahara wa milioni 1, amepunguza kiwango fulani kwenda kwenye swala la afya. Maana yake ataathiri bajeti ya vitu vingine katika safari ya maisha yake. Sasa ni wachache wanaopokea milioni 1, walio wenzetu kuna waliobahatika kupokea zaidi ya hizo, lakini kuna wa milioni 2, kuna wa milioni 3 labda na 500,000 na kadhalika. Lakini akitoa vipimo viwili 200,000 na kitu, kama anatakiwa kupima zaidi ya vipimo 15 katika mshahara wake, anaweza akaukata nusu nzima ukaenda kwenye bajeti ya afya. Huoni kama amepunguza nguvu kazi ya harakati ya taifa ya maisha yake? Huenda pesa ile ingewenda kwenda kwenye sehemu nyingine ambayo akipumzika matumizi ya umma au kufanya kazi aliyoajiriwa, inaweza ikamsaidia kwenye kitu kingine. Ndio jitihada zetu na ndio lengo letu. Zoezi la kunywa chai linaendelea, nafikiri tutaendelea kesho na kuendelea na tarehe zingine na siku zingine, takriban angalau tupumzike kwa watu 30 ili tuweze kufanya tathmini, lakini kwa watu 16 watarudia watu wawili. Utapiga hesabu yako hapo kwa siku moja tumefanikiwa kwa kiwango gani, na kuanzia kesho tutaendelea na gurudumu letu hilo la watu kadhaa, kila siku watu wawili, takriban watu 15 wengine